Watu wa Mungu, tena na tena niwape hongera na niwape hongera kwa kushiriki filamu hii na historia hii ambayo kwa sehemu kubwa ilikuwa inaonekana ni kama maigizo kuisoma kwenye Biblia, lakini sasa iko wazi kwenye maisha ya ulimwengu wa kuonekana. Niwape hongera kwa kushiriki filamu ya Mungu na historia hii ambayo vizazi vingi vitakavyokuja vitaimarishwa, vitaendelea mbele, vitajua pa kupita kwa sababu ya hiki kinachoendelea. Niongee kwa ufupi kwa sababu nasikia kuchoka sana, kwamba the way mambo yalivyo, tulibadilisha hakimu ndio, na hakimu amesema tahitaji kupitia vizuri hilo faili ndipo tuje tuendelee na utetezi. Kiujumla kesi haianzi upya, inaendelea ilipoishia, na kama nilivyosema wakati wote, kesi hii na hali hii iliyoko inayotukabili, na ni Mungu tu kuja kufanya jambo, kuonyesha sisi anatujua, sisi ni watu wake, ni Mungu tu. Lakini kwa mipango iliyopangwa na wanadamu, nina uhakika wamepanga mipango mibaya sana, mibaya sana kwa habari ya maisha yetu. Sisemi maisha yangu, kwa sababu mimi nimepatwa na yote kwa ajili ya watu, na watakaponidhuru kwa namna yoyote, kuniumiza, kuniadhibu kwa namna yoyote, najua kuna watu wataathirika, wataumia, lakini pia watachukua hatua kadha wa kadha za kujitetea, kujieleza, ambapo kwa kipande kikubwa kujieleza kumeitwa ni ukaidi au kupambana na mamlaka. Alimadamu utakuwa umewekwa kwenye fungu la kwamba ni mkaidi ama unapambana na mamlaka, basi ujue kile kile kilichonikuta kitakukuta. Lakini tufanye nini? Tukinyamaza tutakufa, tukiongea tutakufa. Ni afadhali tuongee, kama ni kufa tufe sisi, watakaofuata wapone.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine wauaji na wanadamu huacha kuua baada ya kuua sana, alafu wanakuta watu hao, au kuadhibu, kuumiza sana, wanakuta watu hao bado wanang'ang'ana kwamba jambo hili si baya. Wale watu hurudi tena kujiuliza kwamba lakini tuna sababu gani za kufanya aidha mauaji haya ama kutoa adhabu za aina hii. Ndipo baadaye wanakuja kukuta pengine ni mtu mmoja tu au wawili, kwa sababu zisizo na tija yoyote kwa jamii au kwa taifa, za kwao binafsi. Aidha walikuwa wanafanya mazoezi ya kuonyesha Vile walivyo na roho mbaya, kwa sababu inadhaniwa kuna mazingira mengine ambayo aidha wanakubalika sana wakionyesha roho mbaya. Lakini neno la mwisho kubwa niseme, shangwe ya waovu ni ya muda wa kitambo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka kuyafikiria mawingu, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe.
Amen.
Tutabaki kuamini Mungu
Naam.
kwamba mnufaika yoyote, mshiriki yoyote, mnufaika yoyote wa sakata hili na maumivu haya, mshiriki yoyote wa sakata hili na maumivu haya, mwenye sakata hili na maumivu haya, shangwe yake, furaha yake, sherehe yake ni ya muda kitambo. Tutaendelea kuamini Mungu hivyo, tutaendelea kuomba Mungu hivyo, tutaendelea kumtazamia Mungu hivyo. Bila shaka hata wao wanajua mikononi mwao hatuna njia ya kuweza kunasuka na kutoka. Hatuwezi kunasuka wala kutoka mikononi mwao, na wanajua sisi tunamwamini Mungu tu, sisi tunategemea Mungu tu, na pasipo kificho, hata kama Mungu hajafanya chochote, bado tunatangaza na kuonyesha tunaamini Mungu tu. Hata kama Mungu hajafanya chochote, bado tabaki kumtazama na kumwamini yeye tu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa na mikono yao, aweza kutuokoa na makusudi yao, aweza kutuokoa na moto waliouandaa, aweza kutuokoa na shimo walilolikusudia, walilolichimba kwa ajili yetu. Na Mungu aweza kubadilisha badala ya kutumbukia sisi, kuumia sisi, kuadhibiwa sisi, kuendelea kufa sisi, kibao kikageuka, na wao walao wakaonja kidogo shubiri na maumivu haya tunayopitia leo hii. Tunalia kama kilio cha samaki. Najua kilio cha samaki, machozi yake huenda na maji, machozi yake hakuna unayejua samaki yuko ndani ya maji, yuko juu ya maji, wewe utajua tu ni maji yanamtoka machoni. Kwa hiyo kilio chetu ni kilio cha samaki, hakuna anayeweza kujua na tunalia. Kwa sehemu kubwa inaonekana tunacheka na tuko tunafanya mambo ya imani ambayo ni wenda wazimu. Kuacha kazi, kusafiri tunavyosafiri ni wenda wazimu, ni kilio cha samaki tunalia. Lakini Mungu anaweza akaja kumwonyesha mnufaika yoyote, mshiriki yoyote, mhusika yoyote, akaja kuonyesha kwamba hapana, walikuwa wanaumia. Unajua wakati mwingine kujua mtu anaumia, wewe ukiumia ndio utaanza kujua bila shaka na yule alikuwa anaumia. Naamini wanufaika wote, wahusika wote, washiriki wote, naamini watakuja kuumia, ndipo watajua tulikuwa tunaumia. Mungu awabariki sana kwa namna yoyote. Tarehe 30 ndipo inaanza ngwe, na tumeambiwa tuje na mashahidi 10 kati ya mashahidi 50 ambao tutakuwa nao siku hiyo. Kwa hiyo tarehe 30 wote tutakaojaliwa kushiriki historia hii mpaka mwisho, basi Mungu atupe neema ya kuwa pamoja kuanzia saa 3 asubuhi, tuendelee kuwa pamoja, na kama si Bwana awamu hii anaweza akawa amejipanga vizuri kuhakikisha wanatimiza kilicho ndani ya makusudio yao. Kwa hiyo mvema utakayejaliwa kushiriki historia hii, karibu sana, na tunaendelea na ibada za kila siku, kongamano la kila siku, maombi ya kila siku kuanzia saa 1 jioni, saa 3 nasimama. Kwa hiyo Mungu akupe neema, Utakayeweza kwa vyovyote vile utakayeweza kushiriki, kwa sababu pamoja na ili kuwa hivi, lakini bado muda huu unapotoka naenda polisi mkoa kwenda kuripoti, lakini bado kwa sababu tulishawekwa kwenye fungu la watu hatari, watu tusio na sifa na haki ya kuwa hai, ya kuishi, ya kuwa salama, basi ni siku yoyote linaweza likatekelezwa lolote. Kwa hiyo tuendelee litekelezwe, litukute tukiwa tunamwabudu Mungu.
Amen.
Tukiwa tunamwomba Mungu.
Amen.
Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, asema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ateswaye, afiwaye, afungwaye, ama auawaye, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana neno Maranatha. Amen.
Amen.